Nahitaji unieleze ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka uingie kwenye hili biashara.
Yaani kakaangu, sijui hata nianze vipi ili muelewe. Ukweli mimi nimetoka kwenye familia yenye maisha magumu sana, kiasi ambacho nilikuwa na waza nitatoboa vipi kimaisha ili nikomboe familia yangu. Kwa bahati mbaya, nyenzo zangu zote mbili nilizokuwa nazitegemea zilitengana, baba na mama yangu namaanisha. Bahati mbaya, baada ya kutengana, mamangu aliugua kansa na akafariki. Kwa hiyo baada ya mamangu kufariki, nilikuwa nipo darasa la 7, nilishindwa kuendelea na masomo. Kwa bahati nzuri, kuna watu walikuwa wametokea mjini, walikuwa wakihitaji wafanyakazi, hivyo nikakubali kwenda nao mjini ili nijipatie kipato. Lakini baada ya kufika mjini, matarajio yalikuwa ndivyo sivyo kakaangu. Yaani kazi ambazo tulitegemea tutakuja kuzifanya sio. Watu walikuwa wanalazimishwa kulala na wanaume hata wasiowataka. Lakini yote kwa yote tulikosa haki zetu kutokana na hatukuwa na watu wa kutusikiliza, na tukajikuta tu tukifanya hivyo na wote tulikuwa hatupendi.
Pole sana dada. Mimi nimekusikiliza kwa makini sana na mimi nakuahidi nitakusaidia. Nitakuwa pamoja na wewe mpaka nihakikishe umeshakaa sawa. Kwa hiyo usijali.
Sawa kakaangu, umeniahidi utanisaidia, ila lile genge ambalo mimi nimetokea ni kubwa sana, wanaweza wakanitafuta nawe ukapata matatizo, itakuwa ni shida juu ya shida kakaangu.
Hapana, nimekwambia usijali. Mimi nitajua namna ya kufanya ili mradi nisiingie kwenye matatizo na wala wewe usiwe na matatizo ya aina yoyote. Sawa?
Sawa.
Nasra,
Abe.
kulingana na changamoto unazopitia sitaweza kuruhusu uondoke. Hiki ni chumba changu, lakini kwa sasa hivi itabidi uchukulie kama chumba chako. Utakuwa unalala hapa. Sawa?
Sawa.
Alafu mimi itanibidi tu nilale sebuleni. Nitakuruhusu uondoke endapo kama mambo yako yatakaa sawa. Lakini kwa sasa naomba ubaki hapa. Kuwa huru kabisa.
Nashukuru sana kwa moyo wako ulionionyesha, kwa sababu ni wanaume wachache sana wenye roho kama yako.
Kuwa huru. Na kuchukulia kama ndugu yangu hadi sasa hivi. Sawa? Okay. Nipo sebuleni hapo.
Aya, sawa.
Ila samahani, kama kutakuwa kuna shida yoyote au changamoto yoyote ile ambayo utaiona, utaniambia.
Sawa, hamna shida.
Sawa? Okay, sawa. Kuwa huru.
Kizembe hapa. Fanya haraka uende kule.
Nimeshindwa kulala. Mbona najikuta namuwaza huyu kijana jamani? Ila sio siri, Fasheni mzuri, najikuta napata furaha kila nikimuona.
Nakusikiliza mwanangu Fasheni, niambie.
Okay, Rubenga,
Ndio.
wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na ni mtu ambaye umekuwa ukinishauri. Mbali na ushauri wako, bado ni mtu ambaye tunafanya naye biashara. Sasa kuna jambo hapa nilikuwa nataka nikuweke wazi ili tulidadavue, kwa sababu mimi kuna binti ambaye nimemsaidia, na huyo binti nadhani utakuwa unamjua.
Fasheni. Binti? Binti gani? Ningekuwa namjua ningeuliza.
Okay. Unakumbuka ile siku pale kwenye kigosa ya kile sijui baa,
Ndio nakumbuka.
yule mdada alikuwa anafokewa, walikuwa wawili kumbuka. Sasa kwa anafokewa yule si na bosi wake.
Ah, okay.
Yule binti bwana, siku ile ile usiku, mimi sikujua alijuaje nyumbani kwangu, lakini alifika hadi nyumbani kwangu na nilisikia kama vishindo nje, yani watu wanatembea. Mara ghafla mtu akagonga mlango. Sasa mimi nikatoka nikaenda kufungua mlango, ila nafungua tu namuona ni yeye. Ilikuwa ni sitofahamu kwa sababu sikutambua kajuaje nyumbani kwangu,
Yo.
ila nikaona isiwe shida, mimi nikamsaidia kama binadamu mwenzangu. Na kilichopelekea mimi hadi nimsaidie ni ile hali aliyokuwa nayo. Yaani nilipomwangalia tu niliona ni mtu ambaye kanywisha pombe kali, na pombe zenyewe ni nyingi, yani sio kidogo. Alikuwa amelewa sana, isitoshe hadi nguo zake zilikuwa zimeloa pombe tu. Sasa mimi nikaona kiustaarabu ni bora nimsaidie, na hii nimekuweka wazi kwa sababu wewe mara kibao unakuja nyumbani kwangu. Maana yake siku isije ukafika nyumbani alafu namkuta na ni mtu ambaye ulishamuona yupo katika madangulo ya hovyo. Mwisho wa siku hata mimi utaniona ni kijana wa hovyo. Sasa pengine utawaza labda umeanza kununua makahaba, ila hapana, yule nimempa msaada kama msaada mwingine.
Sasa Fasheni, unamsaidiaje mtu ambaye humfahamu? Na yule binti fika anaonekana kabisa. Na wale wanawake wa kujiuza. Unamwamini vipi?
Rubenga, hayo yote unayoyaongea mimi tayari nilishayawaza, Lakini sasa kwa jinsi alivyonisimulia maisha yake, fika kabisa amenishawishi nimsaidie. Hata ingekuwa ni wewe, lazima ungemsaidia kwa jinsi maelezo yake aliyoyatoa.
Muda mwingine mwanamke anaweza kukuhadithia hadithi yake ya maisha ili kutia tu huruma na aweze kupata tu msaada wako. Mimi katika hili bado siliafiki. Unamsaidiaje mtu hata humfahamu? Hujui background story yake, hujui katokea wapi. Hata siku zile ilikuwa inaonekana anagombezwa. Wanawake wengine wanatumika tu, wana magenge yao huko, wanakuja huko kufanya uhalifu. Katika hili sikushauri kabisa.
Unajua unayoongea yote mimi nakusikiliza kwa makini sana. Lakini sasa mimi sidhani kama yule mwanamke anaweza kuwa na hiyo tabia. Maana yeye mwenyewe anapoonekana ni mtu ambaye yupo kwenye matatizo makubwa sana. Hivyo sasa nikisema naenda kufikiria hayo nitashindwa kumsaidia. Kama nani ambaye ana mimi atajuana yeye na Mungu wake. Lakini kulingana na mimi imani yangu imenituma kwamba ni mtu mwema kwangu. Acha tu nimsaidie.
Haya, unajua muda mwingine unaweza ukamshauri mtu jambo lakini ukawa unaingilia uhuru wake. Nikuache kwa kuwa mwenyewe ndio umeamua kumsaidia na unamwamini, ni sawa, lakini likikukuta jambo lolote baya, mimi nadhani kama rafiki yako nisha play part yangu, hiyo ni kwako sasa.
Okay, sawa, nimekuelewa. Ningeomba tu nisindikize.
Basi poa, ngoja nikutoe sasa. Kama nilivyokuwa nimekuelekeza, yaani muda ule pale.
Wewe na mieyusho kweli rafiki yangu. Yaani wewe, wewe jamaa.
So mieyusho mimi ndo nakupangilia na ndio iko hivyo, ukubali ukataa, yani iko hivyo.
Fresh, sema nini?
Nielekeze.
Unajua Rubenga, kuna pointi ambazo niliondoka nazo ile siku nilipokuwa nafanya kuhusiana na yule mchumba.
Okay. Ndio imekuwaje tena?
Nimekaa nimefikiria sana. Huyu jamaa kule kaniambia hivi, alikuwa na maana yake. Sije kawa mwisho wa siku nafanya jambo alafu ikawa ni majuto. Na nitakuwa sina kimbilio la kumwambia. Namaanisha kwamba nitoke hapo tena nikufuate wewe, na wakati ulishanishauri nitakuwa mpumbavu, nitakuwa mjinga wa akili. Nimetoka nyumbani kwangu nikaenda moja kwa moja hadi ofisini kwa yule mdada.
Okay.
Maana pale mimi ni mwenyeji tu hadi sasa hivi.
Okay.
Nimefika pale, nikaongea nao, lakini sasa baada ya kuongea nao akaniambia kuna fidia zinatakiwa lazima zilipwe
Du, kumbe aliondoka na hasara pale, ametia hasara watu.
kwa huo muda wa siku 7 ambazo hajarudi pale kazini.
Okay.
Mimi bwana nikaona sio kesi, nimeclear kila kitu.
Okay.
Nikamwambia mimi nitawalipa hizo hasara ambazo yeye kaziingiza, ili mradi tu mdada wa watu awe huru na maisha yake. Kwa mimi kule nimeshamaliza kila kitu. Sasa hivi atakuwa nyumbani kwangu pale, nitamsaidia mpaka pale atakapokaa sawa. Nitamruhusu aende.
Kwa kitendo ulichokifanya na kupongeza, umefanya jambo la heri sana ise. Kumsaidia dada wa watu wakati humjui, fanya jambo la muhimu sana. Na katika hilo ulilofanya, hakika Mungu anaweza akakupa neema zake. Na katika hii mipango ambayo tumeplani kuifanya, nakuta tu inaenda yenyewe. Kumbe nyuma kuna mtu anakuombea. Hongera sana mwanangu.
Mipango ya Mungu. Huwezi jua kwa nini kaja kwangu na sio kwa mtu mwingine.
Yeah, sure.
Fresh, sema nini? Leta padi basi hapo tucheze game.
We kiande, kila siku nakukanda.
Wewe ngoja nikunyooshe. Lete padi.
Sehemu ya boxi unatia X.
Wewe lete padi nikuonyeshe. Na kusikiliza. Maana umeniambia na maongezi na mimi, lakini mpaka sasa hivi sekunde 30 zimeshapita, hakuna mada yote ambayo umeanzisha. Vipi, kuna tatizo kwa upande wako au kwa upande wangu?
Hapana, hakuna tatizo, ila Kuna jambo linanitatiza sana. Ni kweli nimekuja hapa kitambo kidogo, lakini ni gumu, ila naomba tu ulipokee hivyo hivyo.
Kitu gani hichi ambacho unaona ni kigumu, ambacho nashindwa kuniambia au mpaka ujifikirie kwa muda mrefu? Kuwa huru, unaweza kuniambia kitu chochote. Kama kuna tatizo mimi naweza nikakusaidia.
Kiukweli kwenye maisha yangu tangu wazazi wangu waondoke kwenye dunia, hakuna mtu aliyewahi kunionyesha upendo kama ulionionyesha wewe.
Sisi ni binadamu, kwa hiyo tunatakiwa tupendane. Kuonyesha upendo kwangu ni kitu cha kawaida sana. Hivyo niseme tu hongera kwa sababu umeweza kutambua umuhimu wangu, umeweza kutambua uwema wangu. Lakini ni kitu cha kawaida sana, usijali.
Ni kweli, ila mimi sijamaanisha upendo ambao unaofikiria wewe. Najua ni ngumu sana kunielewa, lakini naomba tu unielewe. Kiukweli umenionyesha upendo wa hali ya juu kiasi kwamba naona hisia zangu zimeenda mbali sana.
Hisia? Unamaanisha nini kuniambia hisia zako zimeenda mbali?
Ndio maana nikatanguliza samahani kabla sijaanza kuongea.
Bila samahani, unaweza kuniambia hicho kitu ambacho unakifikiria?
Kiukweli mimi nimeanza kukupenda Fashion. Najua utalifikiria vibaya, lakini huo ndio ukweli kutoka ndani ya moyo wangu.
Na kusema kweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Mbali na uzuri uliokuwa naye, bado wewe ni mwanamke mrembo sana. Lakini ninachoweza kitu kimoja hapa. Sijawahi fikiria kuhusiana na mahusiano hata kidogo. Kulingana na wanawake wa sasa hivi ni watu ambao hawajatulia. Hivyo huwa nawaza nikiingia kwenye mahusiano alafu bado maisha yanichanganye, inakuwa ni vitu vile tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi bado nimebase kutafuta pesa, bado nimebase kupambana na maisha yangu, lakini sio mahusiano. Kwa hiyo ukiniambia unanipenda, unakuwa unaniweka katika wakati mgumu sana. Hivyo sidhani kama itawezekana hiki.
Naomba nifikirie. Kiukweli mimi moyo wangu naona kabisa unakupenda wewe, wala sikuigizii. Please nakuomba. Mimi naumia, nateseka. Inakuwaje tuishi kama dada na kaka wakati sijawahi kumuona hata ndugu yako mmoja akija hapa, wala mwanamke wako yoyote akija hapa kwako. Fashion, nakuahidi nitakupenda, sitokusaliti, nitakujali, nitakutumikia kila unavyotaka. Nakupenda, naumia mwenzio, nihurumie basi.
Na haina haja ya kulalamika sana, wala haina haja ya kulia. Nimekuelewa ulichoongea, kwa hiyo usijali.
Kweli Fashion.
Yalianza kama utani, ukaona dhira, likupanda maruhani, nusu tahila wa lijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo la umenizuga kwa wivu, au pende kichaguo lako dhaifu. Amani yangu si kitu, kilicho mbele yako hakuna nadhifu. So fair, mazoea, so fair, mazoea.
Gero mwiba nime.